Karibu katika Jaza Ubongo ya PMTV Tanzania, mahala ambapo tutakupa taarifa, maarifa na kujaza ubongo wako kwa madini mbalimbali. Sababu 10 kwa nini bado upo maskini na namna ya kubadilisha hali yako. Kila siku watu wanaamka asubuhi wakiwa na ndoto ya kuishi maisha bora, kuwa na fedha, biashara, nyumba na amani ya moyo. Lakini ukweli mchungu ni kwamba wengi wanaishia pale pale, mwaka hadi mwaka maisha yao hayaendi mbele. Kwa nini? Leo nataka nikuambie sababu 10 kwa nini bado uko maskini na jinsi unavyoweza kubadilisha hali hiyo kuanzia leo. Kumbuka, umaskini sio laana, ni matokeo ya jinsi unavyofikiri, kuamua na kuchukua hatua. Mosi, huna malengo ya kweli. Watu wengi wana ndoto lakini hawana malengo. Ndoto ni kitu unachotamani, lakini ni hatua unayopanga kufikia hiyo ndoto. Kama hujui unachokitaka, maisha yatakupeleka popote. Anza leo. Andika malengo yako, si lazima yawe makubwa. Anza na kitu kimoja. Nataka kuokoa 100,000 ndani ya miezi 2, au nataka kuanza biashara ndogo mwezi ujao. Ukiandika, akili yako inaanza kuona njia ya kufanikisha. Pili, unaogopa kuanza. Uoga ni adui mkubwa wa maendeleo. Watu wengi wana mawazo mazuri, lakini wanaogopa kuanza. Wanasema, oh, nitashindwa, sina pesa, watu watanicheka. Ukweli ni kwamba hakuna aliyewahi kuwa tayari kabisa. Kila aliyefanikiwa alianza akiwa na hofu, lakini akaamua kuendelea hata akiwa anaogopa. Hofu haitoweki, inashindwa tu unapochukua hatua. Hata ukianza kwa kidogo, hilo ndilo jambo kubwa zaidi utakalowahi kufanya kwa ajili ya maisha yako. Tatu, unatumia muda vibaya. Umaskini wa kwanza ni umaskini wa muda. Wengi wanapoteza saa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, majungu, starehe zisizo na maana. Unatumia saa 2 kuangalia video, lakini hujawahi hata kutumia dakika 30 kujifunza kitu kipya kitakachokuongezea thamani. Kumbuka, muda hauwezi kuhifadhiwa, unaweza tu kutumika. Ukiutumia vibaya, unauza maisha yako kwa bei nafuu. Anza leo kupanga ratiba yako. Hata ukiamua kusoma ukurasa mmoja wa kitabu kila siku, baada ya mwaka utakuwa mtu tofauti kabisa. 4, unaishi zaidi ya kipato chako. Hii ni sumu ya kisasa. Watu wanataka kuonekana wamefanikiwa wakati mfukoni hawana kitu. Unakopa kununua simu, nguo au kula sehemu nzuri ili hali unateseka kulipa deni. Unataka kuonekana kwenye mitandao badala ya kuwekeza katika maisha halisi. Kumbuka, mafanikio ya kweli ni utulivu wa ndani, si maonyesho ya nje. Jifunze kuishi chini ya kipato chako, uwe na nidhamu na utajiri utakuja pole pole. 5, huna nidhamu ya akiba. Hata kama unapata kidogo, weka akiba. Tatizo si kiasi cha pesa unachopata, tatizo ni nidhamu. Akiba ndogo kila siku ni mwanzo wa uhuru wako wa kifedha. Weka lengo lako, mfano, kila wiki niweke 5,000. Mwanzoni itauma, lakini baada ya miezi 6 utajivunia matokeo. Mtu mwenye akiba ana amani hata katika dhoruba. 6, unaogopa kushindwa. Watu wengi wanapoteza ndoto zao kwa sababu waliwahi kushindwa mara moja. Kumbuka, kushindwa si mwisho, ni sehemu ya safari. Unajifunza kupitia makosa. Hakuna aliyefanikiwa bila kuanguka kwanza. Hivyo usiogope kujaribu tena. Kila mara unapoanguka na kuinuka, unakaribia mafanikio yako. 7, huna elimu ya fedha. Shule zilitufundisha kusoma au kuandika, lakini hazikutufundisha jinsi ya kutengeneza na kutumia pesa. Elimu ya fedha ni muhimu kuliko elimu ya vyeti. Jifunze kuwekeza, kujua matumizi na kutofautisha kati ya mali na madeni. Soma vitabu kama Rich Dad Poor Dad, sikiliza podcast za kifedha, jiunge na watu wanaozungumza maendeleo. Uelewa wa kifedha unakuweka huru. 8, hujali fursa ndogo. Watu wengi wanangoja fursa kubwa wakati mafanikio huanza kwa hatua ndogo. Biashara kubwa zilianza na wazo dogo. Hata kama ni kuuza maji, vocha au kufanya huduma ndogo ndogo, anza. Ukifanya kidogo kwa uaminifu, utajifunza, utapanua na hatimaye utakuwa mkubwa.
Kila mafanikio makubwa yalianza na kitu kidogo. Umenielewa? 9, unachelewa kuchukua hatua. Kesho ni adui ya maendeleo. Unasema, oh, nitafanya nikishapata pesa, nitajaribu mwezi ujao. Mwezi ujao unafika na unasema tena kesho. Wakati mwingine kinachokuzuia si ukosefu wa pesa, ni kuchelewa kuanza. Watu wanaofanikiwa hawangoji kuwa tayari, wanajitupa ndani kisha wanajifunza wanapokwenda. 10, unakosa imani na bidii. Mafanikio ni matokeo ya imani na kazi. Ukikosa imani huwezi kuvumilia. Ukikosa bidii hautavuna. Amini kwamba unaweza hata kama dunia haikuamini. Fanya kazi kwa moyo wako wote, usiangalie matokeo ya leo, angalia mwelekeo wako wa kesho. Mungu anabariki juhudi, si maneno. Kumbuka, umaskini sio laana, ni hali inaweza kubadilika. Haijalishi umetoka wapi, muhimu ni unakoelekea. Usisubiri mtu akubadilishe maisha, anza wewe mwenyewe hii leo. Badilisha fikra zako, tabia zako na nidhamu yako, na dunia itabadilika kwako. Kama umejifunza kitu leo, usisahau kusubscribe PMTV Tanzania. Hapa tunazungumza ukweli kuhusu maisha, mafanikio na safari ya kujijenga upya. Kumbuka, mafanikio yako yanaanza na uamuzi wako wa leo. Mimi msimulizi wako naitwa Juma Idi Bangla, na makala hii ama madini haya yametayarishwa na Amiri Ngaka. Kupitia PMTV pia tunakupa michongo mingi sana ya kimaisha. Sasa nakupa ile kodi ambayo wewe itakufanya utembelee gari, lakini pia kama utakosa gari basi kuna fedha unaweza kuzipata kila siku katika maisha yako kupitia promotion za Royal Win Plus pamoja na Super Royal Sports. Unaweza kujishindia magari ya aina ya Toyota IST pamoja na Toyota Harrier. Jiunge sasa kama bado, tembelea pmbet.co.tz. Kwa heri.